Bana, tuko na kiungo wa JKT Tanzania Machezo. Mambo vipi?
Fresh bwana, vipi hali?
Hongera kwanza kwa mchezo. Mmepoteza kwa bao 1-0, bao la dakika za jioni kabisa kwa mkwaju wa penalti. Unazungumziaje mechi hii?
Sisi nashukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Japo kwa mchezaji wetu mmoja amepata kadi nyekundu, lakini yote ni changamoto ya mpira na tunamshukuru sana mwalimu wetu. Yaani hii plan tumepata kwa mwalimu. Yaani sisi tumekuja kutekeleza tu hapa uwanjani. Yaani toka tuna uwanjani, masomo darasani, mwalimu alikuwa anatupa jinsi gani Simba anacheza, jinsi gani Simba anashambulia, jinsi gani sisi tuwazuie, jinsi gani tuwashambulie. Na nashukuru Mungu tumecheza na kama hivi ulivyoona ni matokeo ndo yameamua ni. Nashukuru.
Umemshukuru mwalimu, mlikuwa mnakaa kumbe mpaka darasani.
Ya, nimekaa darasani.
Aliwaambia Simba wana ubora kiasi gani? Tumeona mechi ngumu sana. Mwalimu wakati mmekaa darasani aliwaambiaje?
Mengi ametuambia, lakini kikubwa zaidi ametuambia Simba ubora wao upo katikati na wanatumia sana pembeni kutengeneza nafasi. Tukiweza kuziminya hizo nafasi watapata tabu, na kweli umeangalia leo Simba amepata tabu. Yani kiukweli Simba leo amepata tabu. Yani ukubwa wao ndio umeamua matokeo. Ni hicho mwanangu.
Dakika 90 zinamalizika, tunaona mnaenda dakika za nyongeza, mnaweza kufanya makosa. Mlionekana kumzonga sana mwamuzi katika tukio lile. Wewe ulikuwa uwanjani, ulikuwa karibu na mpira. Kitu gani ambacho kilitokea? Ni kweli ilistahili kuwa penalty?
Mimi pale nilikuwa tayari nimetoka, niko nje, nilimuona vizuri. Yani hata nyenyewe mtenda kuangalia kwenye marudio, Shomari ndo alomgonga mchezaji wetu, sio sisi, sio mchezaji wetu ndo alomgonga Shomari. Ukienda kuangalia vizuri utaona. Yeah.
Contact ilikuwepo, lakini ni Shomari alimgonga mchezaji wa JKT.
Kamgonga mchezaji wetu sisi. Utaangalia utaona vizuri.
Kwa hiyo unaweza kusema kama mwamuzi aliwapendelea kidogo.
Yaani mwamuzi ana maamuzi yake, maamuzi kwa sababu binadamu kama sisi. Kama sisi tunapokosea kupiga pasi na maamuzi naye anakosea.
Umefurahishwa? Bwana, tunamwona sio fresh. Bwana, tuko na kiungo wa JKT Tanzania Machezo. Mambo vipi?
Fresh bwana, vipi hali?
Hongera kwanza kwa mchezo. Mmepoteza kwa bao 1-0, bao la dakika za jioni kabisa kwa mkwaju wa penalti. Unazungumziaje mechi hii?
Sisi nashukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Japo kwa mchezaji wetu mmoja amepata kadi nyekundu, lakini yote ni changamoto ya mpira na tunamshukuru sana mwalimu wetu. Yaani hii plan tumepata kwa mwalimu. Yaani sisi tumekuja kutekeleza tu hapa uwanjani. Yaani toka tuna uwanjani, masomo darasani, mwalimu alikuwa anatupa jinsi gani Simba anacheza, jinsi gani Simba anashambulia, jinsi gani sisi tuwazuie, jinsi gani tuwashambulie. Na nashukuru Mungu tumecheza na kama hivi ulivyoona ni matokeo ndo yameamua ni. Nashukuru.
Umemshukuru mwalimu, mlikuwa mnakaa kumbe mpaka darasani.
Ya, nimekaa darasani.
Aliwaambia Simba wana ubora kiasi gani? Tumeona mechi ngumu sana. Mwalimu wakati mmekaa darasani aliwaambiaje?
Mengi ametuambia, lakini kikubwa zaidi ametuambia Simba ubora wao upo katikati na wanatumia sana pembeni kutengeneza nafasi. Tukiweza kuziminya hizo nafasi watapata tabu, na kweli umeangalia leo Simba amepata tabu. Yani kiukweli Simba leo amepata tabu. Yani ukubwa wao ndio umeamua matokeo. Ni hicho mwanangu.
Dakika 90 zinamalizika, tunaona mnaenda dakika za nyongeza, mnaweza kufanya makosa. Mlionekana kumzonga sana mwamuzi katika tukio lile. Wewe ulikuwa uwanjani, ulikuwa karibu na mpira. Kitu gani ambacho kilitokea? Ni kweli ilistahili kuwa penalty?
Mimi pale nilikuwa tayari nimetoka, niko nje, nilimuona vizuri. Yaani hata nyenyewe mtenda kuangalia kwenye marudio, Shomari ndo alomgonga mchezaji wetu, sio sisi, sio mchezaji wetu ndo alomgonga Shomari. Ukienda kuangalia vizuri utaona. Yeah.
Contact ilikuwepo, lakini ni Shomari alimgonga mchezaji wa JKT.
Kamgonga mchezaji wetu sisi. Utaangalia utaona vizuri.
Kwa hiyo unaweza kusema kama mwamuzi aliwapendelea kidogo.
Yaani mwamuzi ana maamuzi yake, maamuzi kwa sababu binadamu kama sisi. Kama sisi tunapokosea kupiga pasi na maamuzi naye anakosea.
Umefurahishwa? Bwana, tunamwona sio fresh. Bwana, tuko na kiungo wa JKT Tanzania Machezo. Mambo vipi?
Fresh bwana, vipi hali?
Hongera kwanza kwa mchezo. Mmepoteza kwa bao 1-0, bao la dakika za jioni kabisa kwa mkwaju wa penalti. Unazungumziaje mechi hii?
Sisi nashukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Japo kwa mchezaji wetu mmoja amepata kadi nyekundu, lakini yote ni changamoto ya mpira na Tunamshukuru sana mwalimu wetu. Yaani hii plani tumepata kwa mwalimu. Yaani sisi tumekuja kutekeleza tu hapa uwanjani. Yaani toka tuna uwanjani, masomo darasani, mwalimu alikuwa anatupa jinsi gani Simba anacheza, jinsi gani Simba anashambulia, jinsi gani sisi tuwazuie, jinsi gani tuwashambulie. Na nashukuru Mungu tumecheza, na kama hivi ulivyoona ni matokeo ndo yameamua ni. Nashukuru.
Umemshukuru mwalimu, mlikuwa mnakaa kumbe mpaka darasani.
Ya, nimekaa darasani.
Aliwaambia Simba wana ubora kiasi gani? Tumeona mechi ngumu sana. Mwalimu wakati mmekaa darasani aliwaambiaje?
Mengi ametuambia, lakini kikubwa zaidi ametuambia Simba ubora wao upo katikati na wanatumia sana pembeni kutengeneza nafasi. Tukiweza kuziminya hizo nafasi watapata tabu, na kweli tumeangalia leo Simba amepata tabu. Yani kiukweli Simba leo amepata tabu. Yani ukubwa wao ndio umeamua matokeo. Ni hicho mwanangu.
Dakika 90 zinamalizika, tunaona mnaenda dakika za nyongeza, mnaweza kufanya makosa. Mlionekana kumzonga sana mwamuzi katika tukio lile. Wewe ulikuwa uwanjani, ulikuwa karibu na mpira. Kitu gani ambacho kilitokea? Ni kweli ilistahili kuwa penalty?
Mimi pale nilikuwa tayari nimetoka, niko nje, nilimuona vizuri. Yani hata nyenyewe mtaenda kuangalia kwenye marudio, Shomari ndo alomgonga mtaji wetu, sio sisi, sio mtaji wetu ndo alomgonga Shomari. Ukienda kuangalia vizuri utaona.
Contact ilikuwepo, lakini ni Shomari
alimgonga mtaji wetu sisi. Utaangalia utaona vizuri.
Wewe unaweza kusema kama muamuzi aliwapendelea kidogo.
Nani mwamuzi ana maamuzi yake, maamuzi kwa sababu binadamu kama sisi. Kama sisi tunapokosea kupiga pasi na maamuzi naye anakosea.
Umefurahishwa? Bwana tunamwona sio? Sio? Fresh. Bwana tuko na kiungo wa JKT Tanzania Machezo. Mambo vipi?
Fresh bwana, vipi hali?
Hongera kwanza kwa mchezo. Mmepoteza kwa bao 1-0, bao la dakika za jioni kabisa kwa mkwaju wa penalti. Unazungumziaje mechi hii?
Sisi tunashukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Japo kwa mchezaji wetu mmoja amepata kadi nyekundu, lakini yote ni changamoto ya mpira na tunamshukuru sana mwalimu wetu. Yaani hii plani tumepata kwa mwalimu. Yaani sisi tumekuja kutekeleza tu hapa uwanjani. Yaani toka tuna uwanjani, masomo darasani, mwalimu alikuwa anatupa jinsi gani Simba anacheza, jinsi gani Simba anashambulia, jinsi gani sisi tuwazuie, jinsi gani tuwashambulie. Na nashukuru Mungu tumecheza, na kama hivi ulivyoona ni matokeo ndo yameamua ni. Nashukuru.
Umemshukuru mwalimu, mlikuwa mnakaa kumbe mpaka darasani.
Ya, nimekaa darasani.
Aliwaambia Simba wana ubora kiasi gani? Tumeona mechi ngumu sana. Mwalimu wakati mmekaa darasani aliwaambiaje?
Mengi ametuambia, lakini kikubwa zaidi ametuambia Simba ubora wao upo katikati na wanatumia sana pembeni kutengeneza nafasi. Tukiweza kuziminya hizo nafasi watapata tabu, na kweli tumeangalia leo Simba amepata tabu. Yani kiukweli Simba leo amepata tabu. Yani ukubwa wao ndio umeamua matokeo. Ni hicho mwanangu.
Dakika 90 zinamalizika, tunaona mnaenda dakika za nyongeza, mnaweza kufanya makosa. Mlionekana kumzonga sana mwamuzi katika tukio lile. Wewe ulikuwa uwanjani, ulikuwa karibu na mpira. Kitu gani ambacho kilitokea? Ni kweli ilistahili kuwa penalty?
Mimi pale nilikuwa tayari nimetoka, niko nje, nilimuona vizuri. Yaani hata nyenyewe mtaenda kuangalia kwenye marudio, Shomari ndo alomgonga mtaji wetu, sio sisi, sio mtaji wetu ndo alomgonga Shomari. Ukienda kuangalia vizuri utaona.
Contact ilikuwepo, lakini ni Shomari
alimgonga mtaji wetu sisi. Utaangalia utaona vizuri.
Wewe unaweza kusema kama muamuzi aliwapendelea kidogo.
Nani mwamuzi ana maamuzi yake, maamuzi kwa sababu binadamu kama sisi. Kama sisi tunapokosea kupiga pasi na maamuzi naye anakosea.
Umefurahishwa? Bwana tunamwona sio? Sio?